Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi hiki cha katekesi kwa njia ya mtandao kupitia chaneli yetu ya Jugo Media, ambapo Mama Kanisa anatualika mwezi wa 11 kuwaombea ndugu zetu marehemu. Sisi kama kanisa tunaombea ndugu zetu marehemu tukiamini kwamba bado marehemu wale ambao hawajaweza kulipa adhabu za dhambi zao hapa duniani walipokuwa hai, basi kupitia sala zetu na maombi yetu, sadaka zetu, Mwenyezi Mungu aweze kuwapa huruma na kuwakaribisha katika makao yake ya milele huko mbinguni. Ndugu mtazamaji, kanisa limekuwa likaombea ndugu zetu marehemu tangu mwanzo wa kanisa, marehemu walioko toharani. Lakini siku maalum ya kuombea ndugu zetu marehemu kwa pamoja iliwekwa na kanisa mwaka 986. Wakatoliki tunasadiki kwamba marehemu huwekwa mahali ambapo ni pa mateso, hasa wale ambao bado hawajamaliza kulipa madeni ya dhambi zao, marehemu walioko toharani. Kanisa waombea kupitia misa takatifu na nia mbalimbali za misa ambazo ndugu zao huleta kanisani ili kuwaombea. Ndugu mtazamaji, tunaweza kuwapunguzia marehemu wetu adhabu walioko toharani kupitia maombi yetu, sadaka zetu, matendo yetu mema ya huruma kwa ndugu zetu. Lakini tendo muhimu sana katika maisha yetu kama kanisa ni kuwaombea kupitia sadaka misa takatifu, na hawa wanahitaji zaidi msaada wetu kama kanisa. Hivyo ndugu mtazamaji, usiache kumwombea ndugu yetu marehemu au marafiki zako au majirani katika mwezi wa 11 ambapo ni maalum kwa ajili ya kuombea ndugu zetu marehemu. Kiini cha kuombea marehemu tunakipata katika maandiko matakatifu kupitia kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12 aya 38 hadi 46, ambapo tunasoma hivi, nitanukuu. Baada ya hapo Yuda akaondoka na jeshi lake lote akaenda mji wa Adulamu, wakajitakasa huko kwa sababu siku ya saba ilikuwa imekaribia. Asubuhi yake askari za Yuda walikwenda kuziokota maiti, jambo lilowapasa wafanye bila kukawia zaidi, na kuwaleta wazikwe na jamaa zao katika makaburi ya baba zao. Ndipo alipoona talasimu chini ya nguo za kila mmoja, yaani sanamu ndogo za miungu ya Yamnia ambazo zilikuwa zimekatazwa kabisa na Wayahudi kwa sheria. Wote wakaona dhahiri sababu ya kuuawa kwao, wakamhimidi Bwana, mwamuzi mwenye haki afunuaye yaliyo ya siri. Wakajitia katika sala, wakiomba ile dhambi iliyotendwa ifutwe kabisa. Yuda mtu mwadilifu akawaonya watu wajitenge na dhambi, madhali wameona kwa macho yao wenyewe matokeo ya ile dhambi walioifanya wale askari. Akachanga fedha kwa kila mtu jumla drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vema na haki, kwa kuwa alikumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingelitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure kuwaombea marehemu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndio sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi zao. Mwisho wa kunukuu. Imani na matumaini aliyokuwa nayo Yuda juu ya ufufuo wa wafu, na kwa kupitia sadaka, sala na maombi juu ya marehemu wale waliokufa katika vita, ilisababisha Yuda kuwa na tumaini kwamba hawa wafu watafufuliwa siku ya mwisho.
Hayo matumaini aliyokuwa na Yuda ndiyo matumaini ambayo kanisa linayo mpaka sasa hivi. Tunasadiki na kutumaini kwamba kama vile Kristu alivyokufa akafufuka siku ya tatu, hivyo hivyo na hao waliolala katika mauti katika Kristu, Kristu atafufua siku ya mwisho. Ufufuko wetu utakuwa ni kazi ya Utatu Mtakatifu kama ufufuko wa Kristu ulivyokuwa kazi ya Utatu Mtakatifu. Hivyo tunasadiki na tunaamini kwamba ufufuo wa wafu ni sehemu ya lazima ya imani yetu kama Wakristo, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya 12 hadi ya 14. Ufufuo wa miili yetu yenye hali ya kufa itapata tena uzima na hali ya kutokuharibika hapo Kristu atakapotufufua siku ya mwisho. Swali la kujiuliza, wafu watafufuliwa lini na watafufuka namna gani? Mungu kwa uweza wake atafanya miili yetu kurudiana na roho zetu kadri ya uwezo wake na kadri ya mpango wake siku ya mwisho. Nani atafufuliwa? Watu wote waliokufa watafufuliwa, wema watafufuka ili kupata tuzo la uzima milele, na wabaya kupata laana au kwenda jehanamu. Hivyo wote waliofufuka na miili watafufuka na miili, ambapo roho zao zitaungana na miili yao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu yangu, itakuwa lini? Ufufuo utakuwa ni siku ya mwisho ambapo hatujui siku wala saa. Ufufuo wa wafu unahusiana na ujio wa pili wa Yesu Kristu, yaani Paulosia. Kwa njia ya ubatizo wetu, kila Mkristo anashiriki tayari ufufuko wa Kristu na maisha ya mbingu. Kifo ni nini? Kifo ni mwisho wa maisha ya kidunia, ni kutengana kwa mwili na roho. Kifo cha kimwili ni tokeo la dhambi ya mwanadamu, na tunasoma hayo kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 17. Lakini kifo kitageuzwa na Kristu. Utii wa Kristu katika upendo wake unageuza laana ya kifo na kuwa baraka ya maisha mapya. Kifo cha Kikristu ni mwito wa Mungu wa kuunganika naye katika maisha ya umilele. Hivyo basi, kifo ni hitimisho la maisha hapa duniani, ambapo kanisa linatuhimiza siku zote kuwa tayari kwa saa ya kifo. Ndugu mtazamaji, katika mwezi huu wa Novemba, kanisa linatuhimiza kila siku kuendelea kuombea marehemu, kwa sababu sisi sote tutakufa, na kwa maombezi yetu marehemu hawa waweze kupata kufunguliwa katika minyororo ya dhambi zao, hasa kwa kuwapunguzia mateso huko toharani. Baada ya kifo, roho ya marehemu huenda wapi? Baada ya kifo, Mkristo au marehemu hupata hukumu ya binafsi. Roho yake hukumiwa aidha kwenda toharani, aidha mbinguni, aidha kwenda jehanamu, katika moto wa milele. Hivyo basi, tunaalikwa kuishi maisha ya kumshuhudia Kristo kwa kuishi vizuri ahadi zetu za ubatizo na kuishi vema mafundisho ya Kristo, kwa sababu kifo cha Kikristo ni kifo chema, ni kifo kinachotuunganisha na Mwenyezi Mungu, ni kifo kinachotuleta karibu na Kristo, ni kifo kitakachotukaribisha pale ambapo Kristo alipo, kama anavyotualika katika Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya kwanza hadi aya ya 7, ambapo Kristo anasema, naenda kwa Baba kuandalia makao, ili pale nilipo nanyi muwepo. Nitakuja tena kuwachukua. Hivyo basi, kwa kuwa Kristo atakuja kutuchukua, basi tuwe tayari kwa kifo. Ndugu mtazamaji, kanisa bado linaendelea kuonyesha huruma ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tukimbilie huruma hii kwa kutenda yaliyo mema, kwa kuombea ndugu zetu marehemu na kumwalika kila mmoja wetu kuishi maisha ya maadilifu. Katika mafundisho ya kanisa, kanisa hufundisha kwamba katika sehemu hizi ambapo marehemu baada ya kifo chake roho yake inaweza kwenda toharani au mbinguni au motoni. Tuelewe toharani ni wapi? Toharani sio sehemu fulani, ni hali fulani ambayo roho ya marehemu hupitia. Sehemu hii ni sehemu ya mateso ya muda ambapo Mama Kanisa hutufundisha kwamba kupitia sala zetu, kupitia maombi yetu, roho ya marehemu hupunguziwa adhabu. Lakini toharani ni sehemu ambapo marehemu roho yake huona machungu, huona utakaswa kutokana na yale ambayo alikuwa bado hajayatimiza hapa duniani, kwamba kifo chake kimemkuta katika hali ya neema ambayo si ya utakaso kamilifu. Hivyo basi, kupitia sala zetu tuendelee kusali na kuombea ndugu zetu marehemu ili Mwenyezi Mungu aweze kuwakaribisha katika ufalme wake huko mbinguni. Lakini katika maisha ya hapa duniani, ya mwisho wa maisha hapa duniani, roho ya marehemu pia huweza kwenda pia aidha mbinguni. Mbinguni ni sehemu ambapo roho ya marehemu huunganika na watakatifu, huunganika na Utatu Mtakatifu, huunganika na malaika, na siku zote humsifu Mungu kwa maisha yote. Hivyo basi, sisi kama kanisa kazi yetu ni kuombea marehemu bila kujali, kwa sababu hatujui roho ya marehemu baada ya kifo chake huenda wapi, aidha mbinguni, aidha motoni au toharani. Kazi yetu ni kusali. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema katika kipindi hiki cha Novemba au mwezi wa 11 tunapoombea marehemu, tuweze kutoa maisha yetu mema kwa wenzetu. Lakini tunapoombea marehemu, basi sisi wenyewe tuwe na maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tusiwaombee marehemu halafu kumbe maisha yetu ni kinyume na maisha ya Kikristo ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyaishi. Kumbe kwanza tujitakase wenyewe ili sala zetu ziweze kupata kibali machoni pa Mwenyezi Mungu, kama tunavyoalikwa katika maandiko matakatifu kwamba rudi kwanza kapatane na ndugu yako, kisha njoo utoe sadaka yako madhabahuni pa Bwana. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuishi maisha yanayompendeza, ili sala zetu tunazowaombea marehemu, matendo yetu tunayomtolea Mwenyezi Mungu yaweze kupata kibali machoni pa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.